Ninao ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Tundu Lissu. Nilimsikia kuna mzungumzaji mmoja alisema Tundu Lissu ni mlemavu. Tundu Lissu sio mlemavu. Tundu Lissu aliumbwa bila kupewa ulemavu wowote na Mwenyezi Mungu, na hata sasa Mungu hajampatia ulemavu wowote. Tundu Lissu sio mlemavu. Kilichomtokea Tundu Lissu ni mambo ya hovyo yaliyofanywa na sio mtu mwingine yoyote, na watawala wa nchi hii. Walitaka kukatisha uhai wa maisha yake, na pengine waliopanga Tundu Lissu afe wametangulia wao. Tundu Lissu bado ni chuma na bado anadunda dunda. Juzi nilikuwepo gereza la Ukonga ambapo Tundu Lissu yupo anashtakiwa kwa makosa ya uhaini. Amesema ukifika Buchosa na maeneo mengine yoyote, kawaambie vijana wa Tanzania, kawaambie Watanzania wote kwamba wasinililie mimi. CCM imenileta gerezani kwa sababu haitaki niendelee na mapambano ya no reforms no election. Hivyo basi kawaambie vijana na Watanzania wote waendeleze noma ya no reforms no election. Ndio maana na sisi leo tupo hapa. Amesema kuhusu hiyo kesi yake kwa maneno yake mwenyewe, amesema hiyo kesi ambayo wanasheria wa serikali na serikali nzima ambao ni vilaza wamemsingizia, hiyo kesi atamalizana nao wenyewe mahakamani, hata kama sisi mawakili tutalala. Kwa hiyo ni ujumbe ambao mwenyekiti wetu wa chama taifa ameniambia nije niwaambieni nyie watu wa Buchosa kwamba umasikini wenu na changamoto zote mlizonazo ni kwa sababu hata siku moja hamjawahi kutumia mamlaka yenu ya kimsingi mlionayo ya kuwachagua viongozi mnaowataka. CCM inatamani iendelee kuwageuza kuwa mizukule, kuwa watu msio na maana kwenye taifa hili, msiwachague viongozi mnaowataka. Ndio maana Lissu ameshtuka na Chadema imeshtuka. Tumesema mwaka huu kama mbwai wacha ikawe mbwai. Mwaka huu kama noma acha ikawe noma. Mwaka huu inyeshe mvua linyeshe jua, sisi Chadema tumesema yasipo kuwepo na mabadiliko ya sheria na taratibu za uchaguzi, huo uchaguzi hautakuwepo. Tutafanya nini? Kwa sababu uchaguzi unahusu maisha yenu. Kila mmoja kuanzia leo kupitia dini yake aanze kumwomba Roho Mtakatifu amuongoze kwamba nitafanya nini ili uchaguzi usiwepo, kwa sababu unahusiana na maisha yetu. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwaka 2009 Rais wa 44 wa Marekani anaitwa Barack Obama alitembelea bara la Afrika na alitembelea nchi tatu, Ghana, Afrika Kusini na Tanzania. Akiwa anazungumza kwenye bunge la Ghana alisema Afrika haihitaji mtu imara, Afrika inahitaji mifumo imara. Nyie watu wa Buchosa na Watanzania wa maeneo mengi mlikuwa mnaamini sana kwamba Magufuli alikuwa anapambana sana na rushwa na wizi kwenye taifa hili. Uongo ukweli? Mlikuwa mnaamini hivyo. Lakini sisi Chadema tunaamini kwamba taifa hili linapaswa kuwa na mifumo imara. Siku ambayo Magufuli alifariki, usiku wake na siku zilizoendelea, watu walikuwa wanaiba pesa wanagawana kwenye taifa hili. Kwa sababu kipindi yupo walikuwa hawazichukui pesa hizo, walikuwa wanaamini yupo mtu ambaye anaweza akatuchukulia hatua. Ndio maana leo Chadema tunasema taifa hili linapaswa kuwa na mifumo imara, sio watu imara, ili nyinyi wa Tanzania hata mkimchagua mtu yoyote, hata kama akiwa shetani, akikuta mifumo imara atalazimika kuwa malaika. Kwa mifumo iliyopo kwenye taifa hili, kwa mifumo iliyopo kwenye taifa hili, huyu makamu mwenyekiti wa chama chetu ana sifa ya kuwa hata waziri mkuu, hata rais wa taifa hili. Lakini leo ukimwambia awe mkuu wa wilaya ya Sengerema, na yeye atakuwa sawasawa na watu wa CCM vile vile. Hayo viongozi wote kwenye taifa hili, maana yake ni kwamba hawana akili. Kuna mtu ndo anayeweza kuwaelekeza wafanye nini, na wao hawawezi kuuliza, ni lazima wafanye na hicho walichoambiwa. Hivi mnanielewa? Peoples. Ndio maana Chadema tumeshtuka. Kwenye taifa hili CCM imeoza. CCM ni gari bovu. Gari bovu triple shamba, triple garage. Hiyo ndo CCM. Kwenye taifa hili kila chombo kimeoza. Bunge halieleweki, Mahakama na yeye ndio hivyo, kama mchezo wa kubeti, ukiwa na kesi yako mahakamani huamini, hata kama ni haki yako, hujui kama utashinda au hautashinda. Serikali ndio hivyo, kipa katoka sijui, yani haieleweki na yenyewe. Kila kitu kimeoza kwenye taifa hili. Ndio maana kuna mtu hapa alikuwa anamsema, anasema mzee Wasira, mzee Wasira. Hawa wazee tunawatolea mifano kwa sababu hivi mzee Wasira anajua gharama za mama kujifungua? Mzee Wasira anajua bei ya Pampers? Ndio maana sisi Chadema tunasema CCM imezeeka, imezeeka kwa yenyewe kukaa madarakani, imezeeka mpaka aina ya viongozi walionao. Viongozi hao maisha yenu sio vipaumbele vyao, vipaumbele vyao ni matumbo yao na familia zao. Ndio maana sisi Chadema tunasema ugumu wa maisha mlionao sio mpango wa Mungu. Ugumu wa maisha mlionao na umaskini mlionao nyewe watu wa Buchosa ni mpango wa CCM na serikali yake. Ndio maana kila siku wanawatisha. Wakisikia hapa leo tuna mkutano Buchosa, mimi nilikuwa naona maskari walivyovaa makofia manini, yaani unaangalia hawa wamefuata nini hapa? Kama mmekuja kulinda amani, amani ndio kwa staili hiyo. Lengo ni nini? Ni kuwatisha muogope. Neno uoga kwa nyinyi wa Kristo, ukisoma Biblia neno usiogope limeandikwa mara 365 kwenye Biblia. Yaani neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 365. Mwaka una siku 365. Pengine Mungu aliandika neno usiogope mara 365 akiwa na lengo la kwamba kila binadamu anayeamka kila siku ya Mungu kabla afanye chochote ni lazima anatakiwa kuamini kwamba sipaswi kuogopa lolote, napaswa kupambana. Leo tumekuja kuzungumza na nyinyi watu wa Buchosa kuwaambieni siri ya umaskini wenu ni uoga wenu. Hawa ma CCM na serikali yao kila siku yanawatisha ili muogope wakati mna maisha magumu. Nimeambiwa nyinyi hapa mna msitu unaitwa msitu wa Buhindi, lakini kila siku ya Mungu mnachangishwa eti pesa za madawati. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio hiyo sasa. Wanakuchangishaje? Halafu wao kazi yao ni nini? Si walisema elimu ni bure? Sasa kama elimu ni bure, kwa nini mnatuchangisha? Yaani walifuta ada, halafu wameweka michango mara 100 ya ada ingekuwepo. Sasa hiyo ni akili matope. Na nyie anakuja hapa mtu sio aliandika vitabu sio vya Juma na nani, ndio mnamchagua kuwa mbunge wenu. Akiwa bungeni kila siku anaimba kwaya, praise and worship team, kiongozi wa kikundi cha kumsifia Samia kila siku. Akisimama baadaye aseme nawashukuru, nawashukuru wananchi wangu wa jimbo la Buchosa. Akisimama anaanza kusema namshukuru Rais Samia. Yaani mabunge ya CCM yanamshukuru Samia kuliko wanavyomshukuru Mungu na watu waliowachagua.